Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Bwana, wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa, sifa na na
wa kupewa sifa utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
ni wewe wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe Bwana.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jumapili utakapokuwa unaleta sadaka ya ujenzi, ujenzi wetu Jumapili, kwa mara ya kwanza kabisa naomba tutoe sadaka nzuri kabisa, nzuri kabisa. Haleluya. Kuna idara moja ambayo inafanya kazi ngumu sana, lakini hatujawahi hata kuwa support, hata tu maji ya kunywa. Idara ya media. Bwana asifiwe sana. Kweli kabisa. Nikianza kufuatilia mtandaoni jinsi ambavyo wanahudumiwa Injili, ni watu hao hawalali. Hawalali. Bwana asifiwe sana. Nakuta unafika mahali unawaza, wanafanya kazi ngumu sana. Sisi tukiondoka hapa, wao wanaanza kuhangaika na watu walioko mtandaoni. Huduma ya mtandaoni kwa sasa ni kubwa sana, na tunakuwa na watu ambao wanaponywa sana, na tutakutana mbinguni. Haleluya. Ko hatuhubiri tu hapa, sadaka unayoitoa tunafanya kazi kubwa sana, na ndio maana kuendesha mtandao ni kazi kubwa. Pale kati tuliyumba karibia wiki 3. Wifi ilikuwa na gharama kubwa, lakini namna ambavyo walikuwa wanahangaika ikabidi tufunge hii angalau bei ndogo, angalau nafuu. Hiyo ni 70,000 kwa mwezi. Bwana asifiwe sana. Lakini ilikuwa kila mwezi tunalipia 120,000. Amen. Kwa unakuta sadaka unazozitoa zinafanya kazi kubwa, maji, umeme, kazi kubwa sana. Kwa unapotoa sadaka ya ujenzi unafanya kazi kubwa sana. Sasa hawa unakuta yani wamekesha, hakuna kulala. Masuala ya kompyuta mimi ukiniwekea tu hapo yani wala. Lakini watu wana yani tunapigiwa simu, hatujawaona mtandaoni, hatujawaona, yani sijajua ikoje, hatujawaona. Siku moja nimempigia Osman, baba ninapigiwa simu, nikasema ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine kamera zinakodiwa. Kwa unakuta gharama, yani wanapambana sana kuhakikisha watu walio nje na sisi hapa wanapokea ujumbe. Kwa ninaomba Mungu akikugusa lete chochote. Haleluya. Wow. Tuwape hata maji, tuwape hata vocha. Amen. Haleluya. Somo letu litachukua muda kidogo, Nataka nifundishe somo ambalo nimeanza nalo asubuhi. Somo hili litatusaidia mimi na wewe kuongezeka, kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Haleluya. Somo linasema afya ya akili na changamoto za afya ya akili. Haleluya. Wana saikolojia, haleluya. Niko nao wataalamu hapo. Naomba msinifuatilie kulingana na usomi wenu. Mimi ni wa mbinguni. Haleluya. Mimi ni wa mbinguni. Afya ya akili. Shangwe, Bwana asifiwe. Mwenzio ni nani hapa? Amani. Amani, Bwana asifiwe. Afya ya akili. Afya ya akili ni somo ambalo lina wasomi wengi kabisa. Wanaweza kukusaidia ni namna gani ukiwa na changamoto ya afya ya akili, namna ya kutatua matatizo, namna ya kufanya uwe sawa. Wako vizuri kabisa na Mungu anawatumia. Jana juzi nilikuwa naongea na kijana wetu Andrea Kitindi. Yeye alihama Iringa kuelekea kwao Tabora kwa sababu baba yake aliingia upofu, haoni, macho yameingia tatizo. Sasa tulikuwa tunaendelea kuliombea, akasema baba, naomba nirudi nyumbani nikamhudumie mzee. Nikasema umefanya vyema. Aliporudi kule akaondoka kumpeleka baba yake hospitali. Umekaa hospitali pale kama siku 3 hivi 4. Akafanyiwa operation baba yake ya macho. Amekaa siku 2, baba yake akaanza kuona kabisa. Haleluya. Uone namna gani ambavyo kila sekta ina umuhimu wake. Huyu mtu wasingekuwepo madaktari tayari angekuwa na ulemavu kabisa. Kwa hata hawa wana saikolojia ni watu muhimu sana katika jamii. Bwana asifiwe sana. Ila sasa mimi niko kibibilia. Amen. Kwa hiyo pointi zenu ziwekeni vizuri kabisa, lakini hizi ondokeni nazo pia. Haleluya. Afya ya akili na changamoto zake. Naomba univumilie kidogo kwa sababu ili somo linahitaji utulivu angalau uelewe, kwa sababu kuna vitu vingine yawezekana vihitaji hata maombi, vinahitaji afya ya akili. Bwana asifiwe sana. Vinahitaji tu afya ya akili. Ni sawa na mtu yuko kwenye sonona, anahitaji tu mtu wa kuwa karibu naye, kumpigisha story, kumuhendo, yani kumkea. Unashangaa kumbe alikuwa haumwi. Afya ya akili. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikufundisha nikasema ukimpetipeti simba na sahau hata kwamba alikuwa na tabia mbaya. Hujawaona watu wanacheza na simba? Ile sio maigizo, ni uhalisia kabisa. Yaani mtu amemfahamu tabia yake, unashangaa wanacheza. Kuna wengine wale ambao nikiwaangalia mpaka mwili unasisimuka, unakuta amejisokota nyoka shingoni. Si umewaona? Yaani nyoka amegundua huyu ni mwenzangu. Wakupe wewe. Yaani wakupe wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo afya ya akili itakusababisha kuna mambo mengine si ya kupambana, ni ya kurelax. Alafu nashangaa tayari umesolve tatizo. Kwa tunaweza kuwa na kanisa lenye afya nzuri, afya kabisa, afya kabisa, afya kabisa. Mtanisaidia madaktari. Mojawapo ya kitu ambacho kwa sasa kinasumbua sana umri kidogo ukiongezeka kidogo miaka 45 kupanda juu, unakuta watu wanasumbuka sana miguu, si ndio? Kwenye utafiti.
Lakini ukiwafuatilia wataalamu wa afya, jamani, kuna mafundisho mengine tuwe tunaongea ili tupate elimu. Sio tu ngome zimeanguka. Jeriko haiwezi kukuzuia. Jeriko inaweza kukuzuia kama hata tu afya ya akili hauna. Katika utafiti inasemekana kwamba kwa sasa magonjwa ya miguu kuuma yamekuwa mengi sana tofauti na kipindi cha nyuma. Changamoto iliyopo ni ukisasa tulionao. Ukishuka kitandani umevaa viatu. Ukitoka nje umevaa viatu. Ukienda kusalimia kwa jirani umevaa viatu. Ukienda uani umevaa viatu. Ukienda shambani umevaa viatu. Wa kijijini huwezi kumuona analalamika miguu. Fuatilia mwanakijiji yoyote kama anauma miguu. Kwa nini? Kwa sababu anakanyaga kwa mguu. Hata wewe hapo nikikwambia toa viatu alafu toka hapo nje, unakuwa kama kuku wa kisasa. Ni mtu mzima, lakini niletee kamanda ambayo inapiga mbuga, inatembea, unashangaa imekanyaga mwiba, unasema Haisumbuki. Husikii mgongo kuuma wala miguu. Sijawa mwanasayansi sana, lakini kuna hisia ambayo unapokanyaga inapeleka taarifa zote kwenye misuli yako. Unashangaa mwili uko sawa. Kwa ninakupa elimu ya bure kabisa. Anza kutembea peku, muda mwingine unatoka nje, unatembea, unatafuta vikokoto, unatembea tembea. Na ndio uponyaji wa miguu yako. Sio kuna mambo mengine sio ya dawa, ni wewe unavaa viatu muda mrefu, kanyaga kwa mguu, unasikia yani ule ndio ugonjwa wako, kwa sababu viatu vaa fuato. Sema amen. Jamani, ndio afya ya akili. Haleluya. Kwa hiyo afya ya akili ni nini? Naanza kwa kusema afya ya akili ni hali ya ustawi wa kihisia. Ni hali ya ustawi wa kihisia, kisaikolojia na kijamii inayomsaidia mtu kufikiri vizuri, kuelewa hisia zake, kufanya maamuzi, kushirikiana na wengine na kukabiliana na changamoto za maisha. Afya ya akili ni hali ya ustawi wa kihisia, ni hali ya ustawi wa kihisia, kustawi hisia zako, alafu kustawi kisaikolojia na kijamii, inayoweza kumsaidia mtu, yani hii afya ya akili inaweza kumsaidia mtu kufikiri vizuri, kuelewa hisia zake, kufanya maamuzi, kushirikiana na wengine na kukabiliana na changamoto za maisha. Kudhibiti hisia zako kama furaha, huzuni na hasira na kuzionyesha kwa njia inayofaa. Haleluya. Ustawi wa kihisia, tuko kwenye afya ya akili. Kuna matatizo mengi kwenye jamii yanajitokeza, hata we mwenyewe huwezi kujielewa kwamba una tatizo labda ya afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu hujaelewa nini maana ya kuwa na tatizo la afya ya akili. Sasa hapa hatujaingia kwenye tatizo la afya ya akili, tuko kwenye afya ya akili. Mtu ambaye yuko timamu, yuko vizuri, yuko vizuri. Mwenye changamoto naye utagundua, lakini ambaye yuko vizuri utagundua. Lakini tuna asilimia ndogo sana kipindi tulicho nacho cha watu walio kamili, walio vizuri, walio na afya ya akili vizuri. Kwa kuwa ninaongea na watu wa Mungu waliosaidiwa kuwa na afya ya akili ni wale ambao wanatembea na neno la Bwana. Haleluya. Kwa sababu utaona nini kinasababisha mtu awe na tatizo la afya ya akili. Sasa afya ya akili hapa tunasema mtu ambaye sasa ana ustawi wa kihisia Ana uwezo wa kudhibiti hisia zake. Mtu mwenye afya ya akili ana uwezo wa kudhibiti hisia zake. Hisia mojawapo ni furaha. Bwana asifiwe sana. Ni furaha. Mtu aliye na furaha asipojidhibiti anaweza kukosea. Anaweza kukosea. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya furaha usipokuwa makini unaweza kukosea. Kuna andiko moja Sulemani alimuomba Mungu akasema, usinipe vingi nikakukosea. Usinipe vingi nikakukosea, si ndio? Na usinipe vichache like that. Kama nitakuacha. Lakini alikuwa anamaanisha akiwa na vingi sana asija kapotea. Lakini katika hayo Suleiman aliomba hekima na maarifa ili katika mema asimkose Mungu. Akasema ajue kuingia na kutoka mbele za Bwana. Haleluya. Kwa katika furaha pia mtu anaweza akakosea. Mojawapo mafanikio ni jaribu moja gumu sana kuongoza mafanikio. Furaha ni kazi sana kuiongoza, kwa sababu furaha inakupeleka mwili wako ufurahi, na kadri unapotamani kufurahisha mwili ndio unapozidi sana kumkosea Mungu. Kwa huyu mtu mwenye ustawi wa kihisia ana uwezo wa kuidhibiti furaha inapotaka kukosea. Kwa sababu mtu akifanikiwa, okay, asante, Mungu abariki sana. Wow. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Haleluya. Anasema uniondolee ubatili na uongo. Umeelewa? Alafu anasema usinipe umaskini wala utajiri. Huyu ni Sulemani. Anasema unilishe chakula kilicho kadri yangu. Unaona? Alielewa katika kufanikiwa kwingi kunaweza kukosea. Na utaangalia kilichomtokea Sulemani ni kwamba katika mafanikio ambayo alifanikiwa kuoa wanawake wengi. Aha. Anasema nisije nikashiba. Wewe njoo huku. Sijui yani. La. Ili andiko imenibariki sana. Haleluya. Anasema nisije nikashiba nikafanya nini? Nikakukana. Ila wewe hapa unalia, Mungu ukinibariki nitalala kanisani. Bwana nizuie kutamka. Wewe nisije nikashiba nikakukana. Anasema Baraka, unataka kunisaliti? Tumepatana vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa kwenye kushiba kuna shida, na anasema nikasema Bwana na nisije nikasema. Bwana uliko Baraka umeendaje huko? Ameshiba huyu. Anasema Baraka. Mose huko wapi? Msaidie ndugu yako huko. Haleluya. Jamani, hebu msaidieni ndugu yetu, ametutafutia andiko zuri sana. Wow. Ni mithali ngapi ile? Hebu soma kwa Biblia. 38 na 39. Ameturudia. Asante. Nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Umaskini haufai. Haufai. Haleluya. Haufai.
Fikiria unadaiwa kodi mbele ya watoto wako, unajisikia? Bwana asifiwe sana. Haufai. Anasema nisije nikawa maskini nikafanya nini? Nikaiba. Kwa ndani ya furaha usipoweza kudhibiti utamtukana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeshiba unavyo. Mmoja wakati ninamwambia kipindi kile nilikuwa bado ni kijana, sijaoa hata kuoa. Nilikuwa namwambia naingia kwenye maombi ya siku 3. Aliniuliza, tatizo ni umaskini. Siku 3 umefunga. Alikuwa ni brother yangu mmoja ambaye amefanikiwa. Asema, kijana, tafuta pesa, maombi yapo tu, wanaombaga watu waliofanikiwa. Wewe, yani wewe tafuta maisha, utafunga siku 3, sitafia kwenye maombi wewe. Haleluya. Kwa mtu mafanikio yanaweza kukufanya ukamkana Mungu. Kwa ustawi wa hisia utakufanya wewe uwe na uwezo wa kudhibiti furaha inapotaka kumkosea Mungu. Lakini pia huzuni, kuna nyakati za huzuni. Ukiwa na afya ya akili, yani uko timamu, dishi halijayumbishwa, wakati una huzuni, kuna jambo limekupata, mazingira hayaeleweki, huzuni inapotaka kuzidi, unaikataa kwamba hapana, mimi ni mshindi. Lakini kuna hisia nyingine ya hasira. Usipokuwa na ustawi wa afya ya akili, kwenye hasira ndiko ambako watu wengi wamekosea. Mtu ana paniki, anachukia, ana ghadhabu, ni mgomvi, haambiliki, haelekei. Nini? Ameshindwa kuidhibiti hasira ndani yake. Anabadilisha kitenge, anafunga huko, anarudisha tena, anafunga huko. Kama alivaa suruali, anapandisha, anashusha, anapandisha, ana hasira. Wako kabisa ambao wameokoka, lakini ndani yao wanapiga wake zao. Hivi yuko hapa? Ajitokeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au mtu anazira nyumbani kwake. Mimi nilikuwa na tatizo la afya ya akili, nilikuwa nikistukia na zira naondoka. Mungu alikuwa anasema ukikua utaacha. Alafu ninakuwa ninaomba, nina hasira. Nashika glasi na pasuka au napigiza chini. Hasira. Afya ya akili inatatiza, yani inakutesa. Kwa unaweza ukajikuta umeshindwa kudhibiti hasira, yani ukiona unashindwa kudhibiti hasira, elewa kwamba una tatizo la afya ya akili. Haleluya. Yani ningepata lugha nzuri katika kipengele cha tatizo la afya ya akili. Mnatumia neno gani nyinyi? Ni hivyo hivyo. Hilo hilo, hakuna zito zaidi. Ningetafuta zito zaidi. Amnaga nyie. Tatizo sasa nyie ni wanasaikolojia wanasema, unajua pressure ikipanda unatakiwa kucontrol kwanza, alafu tulia, usiwe na muda wa kuongea sana, alafu kama hali ambapo uko peke yako, upepo, subiri upepo kupulize. Jamani, unipulize upepo nyie. Bwana asifiwe sana. Kakae mahali pa peke yako penye uwazi ambao utakuwa unaona kitu fulani alafu kinakuvutia. Okay, sawa. Alafu usiruhusu kuwaza mbali sana, jiwazie wewe ulivyo wa thamani. Ai, hawa watu hawa. Haleluya. Kwa mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili anashindwa kucontrol hasira yake. Tuko kwenye afya ya nini? Ya akili. B yake, ustawi wa kisaikolojia. Hapa ndipo ustawi wa kisaikolojia, ndipo tunagundua kwamba mtu anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Umeumizwa, baada ya kuumizwa unachukua maamuzi gani? Umetendwa vibaya, baada ya kutendwa vibaya unachukua maamuzi gani? Kuna kitu kimeingia vibaya kwako, Umeingia ofisini, umekutana na changamoto, unachukua maamuzi gani? Ustawi wa kisaikolojia unakuongoza namna ya kujibu, namna ya kuchukua maamuzi. Unajikuta mpaka mtu anajiuliza, huyu mtu mbona hajapata paniki? Unasema sawa, haina shida. Ile inahitaji mtu ambaye anaelewa kabisa ndani yake Mungu amecontrol matatizo. Haleluya. Kuna vitu tumekutana navyo na kwenye ubinadamu huu, mpaka utakapokufa ndipo utaacha kukutana na changamoto. Yaani hata uombe siku 7 kavu, utakapofungua utakutana na kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa afya, ustawi wa kisaikolojia unakusaidia wewe kufanya maamuzi vizuri na uwezo wa kujifunza mambo mapya. Kwa mtu ukiona ana uwezo wa kujifunza mambo mapya, ujue mfumo wa akili yake umekuwa salama. Anapenda kujifunza, habaki na kile kile kimoja. Hapana, ni mwepesi wa kwenda kuuliza. Akiona kitu kizuri anaenda kuuliza, hiki mnafanyaje? Hiki inakuaje? Habaki vile vile. Ana uwezo wa kujifunza kitu kipya kila siku. Ndio maana kwenye maisha yako unapoendelea unajikagua, una muda gani wa kuongeza kitu kipya maishani mwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa kugundua kwamba una tatizo la afya ya akili ni kwamba unadumaa sehemu moja kwa wakati mrefu. Nakumbuka wakati tunaanza, yani hivi Baraka, zile picha ulizoanzia kutengeneza ulizihifadhi? Kuna posta fulani alianzia Baraka kuzitengeneza. Tulikuwa kama mawe. Yani mawe. Yani afu ndio tunatia na moyo sasa, I say imetoka. Yani unakuwa kama gema yani. Maandishi yanavyokuja. Haleluya. Hapo ndio tunaanza sisi kwamba yani ndio kanisa ambalo yani linajitahidi kuingia kwenye mtandao. Yani post nakwambia, lakini maandishi unakuta limejibiengua hivi. Haleluya. Lakini kadri nakumbuka kuna kipindi alikuwa anaenda kulala mpaka anaenda kwa rafiki yake kule Frelimo, anakesha kule na laptop yake, anafundishwa. Baadaye alikuja kujifunza, akaanza mpaka kumfundisha aliyemfundisha. Haleluya. Leo hii tuko mtandaoni. Kipindi kile sina uhakika kama alikuwa anajua hata kwamba tunaingiaje live. Kwa kujifunza jambo jipya ni mfumo wa afya ya akili, na hiyo Mungu amekupatia ndiyo mtaji pekee wa wewe kuishi duniani. Mungu amekupa afya ya akili ili kubuni jambo jipya kila siku kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kuishi na maisha yaendelee. Kwa ukibaki pale pale hauna ubunifu wa kitu kingine, ujue kwamba una tatizo kwenye akili. Haleluya. Wow. Lakini pia katika ustawi wa kisaikolojia ni kwamba mtu ana uwezo wa kukabiliana na changamoto bila kukata tamaa. Hapo ndipo palipo na wewe sasa. Namna gani unakabili changamoto? Namna gani unakabili tatizo? Namna gani unaweza kuvuka kwenye shida? Mtu usipokuwa na uwezo wa kulishinda tatizo, lile tatizo litakushinda, na tatizo likikushinda ujue kwamba umefeli, na ukifeli hakuna maendeleo yoyote katika maisha yako. Kwa katika maisha, jambo lolote ambalo limekukabili, iwe ugonjwa, iwe umaskini, liwe deni, liwe tatizo, usiliangalie lile tatizo kwa kushindwa. Haleluya. Liangalie tatizo kwa ushindi. Ile ndiyo afya ya akili. Kabla tujaingia kwenye neno, Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa kushinda tatizo. Yaani mwanadamu ni juu ya tatizo.
Ukiona tatizo linakukandamiza, huwezi kuinuka, unakata tamaa, unaachilia, ujue kwamba ndani yako kabla ya kugusa kiroho, wewe afya ya akili haifanyi kazi. Kwa sababu afya ya akili inakusaidia kutatua, kukupa mbinu ya nitatuaje hili jambo. Haya, niko peke yangu, sasa nitaishije? Nifanye nini? Ule mchakato ndio tunaita afya ya akili. Unakupa ubunifu, nitafanya 1, 2, 3 ili matokeo yawe hivi, niendelee kuishi. Lakini ukijifungia ndani, tutaimba haleluya, tutaonana. Yaani ukijifungia ndani ukasema Mungu anajua, Mungu hatanitetea. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hutoki ndani. Ukweli tutabomoa mlango, haleluya, tutaonana, tutaimba wimbo wakati haukuwa wa kuimbiwa wimbo. Afya ya akili, ushindi katika jambo lolote unatokana na uwezo ulioingia katika akili yako, utakao utazama lile tatizo. Ukubwa wa tatizo unategemea na mtazamo unaolitazama. Haleluya. Nasema hivi, ukubwa wa tatizo unategemea mtazamo ambao wewe umelitazama. Picha ambayo imefinyangwa kwenye akili yako ndio ukubwa wake. Tunasoma tu Daudi akasema sitakufa bali nitaishi. Unahisi kwamba aliongea tu kienyeji? Aliona majeshi yanamfuata, maadui wanamfuata. Alipowaona akamuona Mungu, ndipo akagundua kifo hakiwezi kumpata. Akagundua hao watanisumbua tu, kunisumbua, kunikimbiza, lakini kufa sitakufa. Kule nyuma sema amina. Huko nyuma tuna afya ya akili. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwa uwezo wa kukabili majaribu, uwezo wa kukabili changamoto unategemea afya ya akili. Mungu akubariki sana. Nikimbia haraka haraka. Ustawi wa kijamii, hii ni afya ya akili. Inakusaidia vyote hivyo, kuwa na afya, kuwa na ustawi katika hisia, kucontrol namna gani furaha, huzuni na hasira visikuongoze katika ubaya. Lakini kwenye ustawi wa kisaikolojia una maamuzi, unachukua maamuzi gani? Mmepishana na mke wako, mmepishana na mume wako, usichukue hasira. Pale ndipo usiongee kwa hasira, kwa sababu maneno hayaondokagi. Hasira itaondoka, ila itawachia maneno mliongea. Haleluya. Ndio maana tunasema ukiwa na hasira usiongee, kwa sababu yale uliyoyaongea hayaondokagi. Bwana asifiwe sana. Ustawi wa kijamii ni kwamba afya ya akili itakupa uwezo wa kujenga na kudumisha mahusiano mazuri na watu wengine katika jamii. Nataka nikwambie, miongoni mwa kitu ambacho kwenye maisha yako usikipoteze ni watu. Na hii inategemea afya ya akili inakuambiaje. Unaweza ukawaona watu hawana maana kwa sababu uko kwako, huwezi kuwasalimia wengine, huwezi kuwaheshimu wengine, unatoka moto unarudi wala ujali. Nataka nikwambie hao watu ni muhimu sana katika maisha yako. Mtu yeyote mwenye ndoto kubwa, cha kwanza mtaji wake mkubwa ni watu. Mtu yeyote mwenye mipango mikubwa, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni ajira, iwe ni chochote unachotaka kukifanya, mtaji wa kwanza ni watu ambao Mungu amekusogezea karibu yako. Haleluya. Na ndio maana katika wale ambao Mungu amekusogezea, si wote watakuelewa. Wale ambao hawakuelewi ni wazuri sana, kwa sababu watatoka kuwaambia wengine ambao walikuwa hawakujui, watawaambia ubaya wako, na wale watu watatamani kukujua, kuja kukuona, wanashangaa una mazuri. Tayari wale wabaya wako wamekutafutia mtaji wa watu wazuri. Kwa usiwachukie watu ambao wanakuchukia, wale ni mtaji mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ni neno gumu. Ndio maana Yesu akasema mpende adui yako.
Adui yako ndiye ambaye anakuongezea thamani. Yaani ili ujulikane unahitaji maadui. Nimeongea neno gumu. Haleluya. Yaani ili ujulikane unahitaji, lakini ili uwe na nguvu unahitaji marafiki. Lakini ili ujulikane unahitaji maadui ambao watakukalia vikao. Unajua ambao ni rafiki zako ni mara chache sana kukusanya kikundi akaanza kukuzungumzia mazuri. Lakini ukija kukutana tu na rafiki yako, oya vipi? Pamoja sana. Sasa baadaye. Lakini adui, mnamuona huyu hapa? Huyu anayepita huyu. Yaani watu walikuwa hawakuzingatii, lakini tayari wanageuka. Vipi? Sasa huyu jamaa hafai sana. Yaani huyu sasa ghafla hivi naongea nini? Ghafla anakuwa amekuongezea watu ambao ulikuwa hauna. Kwa tunajulikana si kwa sababu ni wachache waliosema mazuri yetu, ila waliotutambulisha huko ni wabaya. Sasa wale ambao kwa kuwa hawakujua mabaya yetu wakaanza kutufuatilia. Je, hawa wana mabaya? Kuja kutukuta wakatukuta ni wazuri. Wakakaa akasema, hey, wewe kumbe huyu alikuwa anasema tu sio mbaya. Yaani wewe umesema vibaya, alafu matokeo yake yule yule aliyesema kwake ndio anakuja tena, unakuja rafiki yake. Unakuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa katika watu, afya ya akili isikufanye ujitenge na watu. Usijifanye, usijikute tunatengwa na watu, lakini kwa kuwa utakuwa na afya ya akili ambayo inadhibiti hisia zako, ikiwemo furaha, ikiwemo huzuni na hasira, basi hata utakapokutana na watu ambao wamekuumiza, wamekuchukiza, hasira unaicontrol, alafu hawatajua kama umeumia. Baadaye watarudi wao wenyewe tena. Lakini na wewe ungejibu kwa hasira, mngeleta tatizo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hey. Na ndio maana iwe kwenye idara, iwe yani kuna mtu mmoja, kuna hivi Osman alikuwepo kipindi kile. Nikiwa mwenyekiti wa kwaya, nimeongoza kwaya, sasa kwaya wamejipanga wa mama pale, kwaya kubwa. Nikamchagua binti moja. Solo wimbo fulani. Kakatamka kale kamdada, kakatamka neno baya. Ashukuriwe Mungu, mke wangu siku hiyo hakuwepo. Ile ingekuwa haleluya. Yaani afu ndio nimesimama nataka kufungua wimbo ili ya solo. Kaka tamka neno baya. Wanakwaya wote chini. Wamama wanawaza hivi, mwenyekiti atarudisha nini? Moyo karipuka, nikasema. Yaani moyo nalipuka, ni binadamu kabisa. Lakini namwambia hapana, ni adui. Nikasema tu achana na hilo, tuendelee na uimbaji. Haya, solo mwingine. Sasa unajua watu sasa walitegemea labda mimi nitapaniki ili kusudi mioyo yao ifanye nini? Ishuke. Wakakuta sijafanya hivi. Yaani step wakaanza tu. Niwezeshe. Yaani wanakaonea hasira. Tulipomaliza tu nikakuta wamekamata, wamepeleka ukutani, wanavuta, wanataka kupiga. Nikasema wewe acheni hiyo. Nasema mwacheni. Hajawahi kunijibu hivyo. Adui ameingia. Mwache. Kwa siwezi kupaniki amenijibu hivi. Na amenijibu nyumbani mwa Mungu. Ni kipimo. Mwache. Na wewe usirudie kutamka vibaya. Asante. Basi yani yule binti alikuwa akiniona anafanya tu. Yaani haamini hivi ndio niliyejibu. Alikuwa anaomba msamaha. Nisamehe mwenyekiti, akasema tuendelee na huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hasira ukidhibiti hata mahali ambapo watu wamekuchukia, wamekutia hasira, adui umuonyeshe kwamba wewe uko na afya ya akili. Haleluya. Usipaniki. Ili somo tutajua namna gani ya kulimalizia. Haleluya. Sasa umuhimu katika kipengele hiki ni kwamba mtu mwenye afya nzuri ya akili anaweza kuhisi kabisa furaha, Huzuni ndani yake na hasira kwa njia ya kawaida kabisa, na akaendelea kufanya shughuli zake vizuri kabisa. Ukiwaona watu wamechangamka, huwezi kujua kwamba huyu kuna jambo anapitia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao imeingia nguvu ya kulifanya tatizo lisiwe na tatizo tena. Haleluya. Tatizo linakuwa na uwezo wa kuwa tatizo endapo umelifanya kuwa tatizo. Lakini ukilifanya kuwa sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida, linapoteza nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye changamoto sasa ya afya ya akili, tunaingia sasa kwenye changamoto sasa. Kwenye changamoto sasa ambazo mtu mwenye tatizo la afya ya akili anakuwa na vitu vifuatavyo. Namba moja, anakuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, mtu unakuta, unaweza kukutana naye, yani unakutana naye hivi na wewe unatabasamu kabisa. Yani unajua nimekutana na mwenzangu, lakini mpaka mnataka kupishana. Wewe fulani, yani niko mbali. Yani nilikuwa mbali sana. Msongo wa mawazo. Sasa kuna umri mwingine kwa vijana inaweza sina, lakini kuna umri mwingine unapoongezeka mtu unakuta njiani sasa. Yaani pale ujue kwamba ana vikao ambavyo hakuvimalizaga kipindi cha nyuma. Vimekuja hapa, vimechanganya akili. Kipindi hiki cha ada unakuta wazazi ujue kwamba mambo yamedunda. Haleluya. Yaani msongo umezidi. Utakuta amekaa. Mama, na nyie nini? Yaani mtoto ameita tu. Mama, mnanichosha jamani, nendeni mkalale kule, mambo ni mengi. Msongo wa mawazo. Kwa kila kitu huyu mtu anakiona ni kero. Yaani hata ambacho kilikuwa kinamfurahisha ni kero, ni kero, ni kero. Nimekwambia kula hapa. Kwa katoto kanafanya tu hivi. Au babu nakuta amekaa sebuleni ni kama msukule wa nyumba. Katoto kana, baba, baba. Enda huko. We mama, mama mchukue mtoto wako huko. Yaani amegeuka mtoto ni wa mwingine. Nenda kwa mama yako kule. Mmebadilishaje channel hapo? Weka ya mpira. Kwa mtoto unakuta akifika sebuleni, ukiona watoto umekaa sebuleni, anakuja mtoto namna hii. Umekaa hapo ndio naangalia screen kama hivi. Katoto kanakuja. Baba, ujue umekuwa mzoga. Yaani tokaga pale nenda chumbani, yaani wewe ni mzimu. Babu naangalia. Babu naangalia. Kanachukua remote. Wewe unataka kubadilisha nini? Nakwambia, yaani umeharibika. Na ndicho jamii inapitia. Kwa mama anapita sebuleni, baba yuko hapa. Yaani ni kama hakuna kusemeshana, msongo wa mawazo. Nisaidie maji ya kunywa, yako kwenye dumu pale. Haleluya. Afya ya akili. Kwa watu wanajikuta hawana mwelekeo wa maisha, naye baba anaenda kwenye dumu, ananyanyua dumu, anaanza kunywa nini? Maji.
Haleluya. Watu wamekata tamaa ya kufanya nini? Ya kuishi. Yaani pale ni pumzi tu inayofanya kazi, lakini hakuna furaha ya maisha. Haleluya. Kwa mama akijitahidi kuleta maji, anafanya tu hivi. Yamemwagikia. Mbona nimwagi? Si ushike vizuri, kwani na wewe ni mtoto kama hawa hapa? Eh? Sijitahidi kukaza mikono. Lakini ndio huyo kwenye uchumi sasa. Wanapigiana simu. Bwana asifiwe. Amina, shikamo. Sasa hivi kamenyosha miguu yako, kamenyosha kiuno chake. Nimekwama. Lakini kalikuwa kanasalimia kwa heshima. Na yeye kamanda mwenyewe akasema, hamna shida. Hamna shida, mambo madogo madogo haya. Nilikuwa nahitaji 10,000. Okay, nipe masaa matatu. Nitashughulikia. Au nakusumbua? Hapana. Hamna. Sasa hivi wakimwambia nisaidie 2000, anasema ujue kufanya kazi na ujue ugumu wa maisha wewe. Wewe hazitolewi ovyo ovyo. Tatizo la akili limevuruga mapenzi. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuta mdada amevaa viatu vina maua, yani vimechora maua maua maua, yani kamdada kamekakamaa, kalikuwa karembo, lakini unashangaa kamekomaa uso. Nyumbani hakukaliki. Haleluya. Afya ya akili. Tuko kwenye msongo wa mawazo, lakini pia huyu mtu mwenye tatizo la afya ya akili anachokutana kingine, wasiwasi mkubwa. Mtu haamini, yani wakati wote, yani hata kuamka anawaza hivi itakuwaje, ana wasiwasi. Aidha amepokea tetesi zozote za maisha yake, ana taarifa yoyote ambayo haamini kama sijui itakuwa, unakuta na wasiwasi na maisha yake. Kwa ana wasiwasi, lakini atakutana na kitu kingine, huzuni ya muda mrefu. Mtu yuko kwenye, yani afya ya akili inashindwa kumtatua, kung'oa kile kifungo cha kwamba hili jambo sio tatizo. Afya ya akili imeshindwa kumponya, kumwambia hili linawezekana. Kwa imegandamiza, imeenda kwenye tatizo la akili. Sasa tatizo akili ikipata tatizo inashindwa kupata mpenyo wa kupata suluhisho la hilo tatizo. Kwa ikikosekana suluhisho, ndipo mtu anakuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale utakuta utaona huko vitu ambavyo vinaweza kusababisha utanielewa. Haleluya. Na kingine, kushindwa kulala. Wewe ambaye unasema yani sina hata usingizi, afya ya akili, tatizo limeingia kwenye akili, yani ubongo unashindwa kutulia, kupata uwezo wa kupumzika. Saa 8 uko macho, umelala saa 1 umeshtuka, usingizi wa mangamngam. Utakaa macho, unaanza kupiga deki saa 10. Unapiga, unakuta vyombo, yani saa 10. Tungetegemea ungekuwa na afya ya akili, umeamka saa 10 uanze kuomba. Sasa kwa sababu una tatizo la afya ya akili, unaanza kubebelea vyombo ili na waliolala waamke. Yaani huamini kwamba kuna wengine wanalala. Huku una tunyimbo taka unajingungula, auimbi, yani ni twa manunguniko tu. Alafu saa 12:30 ndio unaanza kusinzia. Wakati wenzio wanaenda kufanya kazi, ndio wewe unaanza kufanya nini? Utakuwa na tajiri. Afya ya akili inakupelekea kwenye tatizo la afya ya akili inakupelekea kwa maskini. Yaani muda wa kufanya kazi ndio unalala, muda wa kulala ndio unaamka. LGC, haleluya. Watu wote haleluya. Kwa ukiona unakutana vitu kama hivi, ujigundue dishi limeyumba.
Ghafla jigundua, sijachelewa kulisimamisha dishi hapa. Kwa kama lilikuwa limepwaya likalishe, mwambie Bwana, rudisha akili yangu niwe na uwezo wa kutatua mambo. Haleluya. Kuwa dhibiti mazingira ambayo kama ni huzuni, dhibiti. Umeumia, ni baba uko nyumbani pale, hebu jichangamshe, rudisha furaha. Kama unatoka kidogo unaenda kupunga upepo alafu rudi umekuwa sura nyingine. Wanashangaa umeanza kuongea, unapiga story mbili tatu. Lakini unashangaa siku ya kwanza umeenda kwenye mpira, umeangalia, umerudi saa 5, umerudi saa 6, umerudi hauongei. Mpaka wakusalimia, habari za leo? Nimerudi nyumbani, kwani kuna shida gani? Habari za leo ni hivi kama unavyoziona. Yes. Chakula. Oh, ya. Ya, nama. Yaani mtu anakuwa zezeta kabisa. Ukimwangalia ni kama anajikaza kwamba ni mtu. Yani muhurumie, amekufa. Sasa na wewe kwa sababu na wewe una tatizo la afya ya akili. Kujipendekeza pendekeza, kwani ni wa kujipendekeza kwako wewe? Wewe na wewe ndio kabisa tena. Haleluya! Tunahitaji watu ambao wakikutana na changamoto wanasema kwa jina la Bwana wa majeshi nitapita hapa, sitakwama kabisa. Wanakutana na huzuni wanasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini kwa jina la Yesu. Wanakutana na hasira wanajiambia ya kwamba uwe na hasira lakini usiruhusu jua lichwe, hasira ziko moyoni mwako. Alafu anasema hasira zinakaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa anasema mimi sio mpumbavu, anaachana na upumbavu, anaendelea na maisha. Hiyo ndiyo tunahitaji kuiona kizazi hiki, sio watu wamekalisha hasira ndani yao. Kwa wapumbavu wengi wanatembea duniani. Hasira inakaa kifuani mwa ya. Kwa kuna kipindi nilitembea nikiwa mpumbavu, nina hasira. Ndipo pale nilikwambia nilifunga siku 3 ili Bwana aniondolee upumbavu. Haleluya. Kukiona hasira au chuki inatawala ndani yako, ujue kwamba adui amekufungia upumbavu. Haleluya. Unanipa muda niongezee kidogo? Alafu jambo lingine, unakosa nguvu katika mambo yako na hamasa ya kufanya vitu. Unakosa nguvu. Okay? Na nini kinasababisha? Nini kinasababisha mtu awe na tatizo la afya ya akili? Nini kinasababisha? Vyanzo vya tatizo la afya ya akili. Mmojawapo, utanisamee nakimbia haraka haraka, muda wangu haunitoshi. Vyanzo vya tatizo la afya ya akili, mojawapo ni matatizo ya maisha. Matatizo ya maisha. Umekutana na misukosuko kwenye maisha. Matatizo ya maisha. Haleluya. Hivyo ni vyanzo vinaweza kukufanya akili yako ichoke. Hauoni mwelekeo tena. Ingine kufiwa. Umefiwa na mtu ambaye ni muhimu sana kwako. Nilimwona mama mmoja, bibi mmoja pale Arusha kwenye mtandao. Alikuwa na kijana mmoja tu, mtoto wake, na yule kijana alikuwa anafanya kazi za mjini. Kijana mdogo ndiye alikuwa anamtunza huyo mama, ni mtu mzima sana. Ghafla yule kijana aligongwa na bodaboda akafa hapo hapo. Bibi wanaenda kumwita, yule bibi alilia kilio ambacho ukimsikia unasikia kupasuka moyo. Bibi analia kwamba bora mwanae ndio angebaki aendeleze nini ukoo au familia. Sasa amemwacha kwenye kanyumba ka ovyo kabisa, hakuna wa kumtunza.
Kuna mtumishi mmoja pale anaitwa Onesmo, akapokea taarifa zile. Yule baba akaenda akamtia moyo yule mama. Leo hii wamemjengea nyumba yule mama, yuko kwake amependeza, wamemletea ng'ombe wa maziwa. Ndio maana tunasema kanisa linatakiwa kuwa na pesa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata mchungaji nataka kuwa na pesa sana, nitakuwa na miradi sana, kwa sababu hiyo itasaidia hata kuna wengine ambao hawana uwezo kwenye maisha yao, lakini wewe kama kiongozi itanisaidia kutatua changamoto za watu. Sio wote, lakini kuna matatizo ambayo unalazimika kabisa kwamba hili huwezi kuliacha. Bwana asifiwe sana. Mchungaji ananywa chai kwenye vikombe vya plastiki, washirika kwenye vikombe vya plastiki. Tutatoa, tutatoka. Tutatoka. Mchungaji anaomba 1000 ya kula nyumbani. Hivi hivi tutatoka. Mchungaji anajiramba midomo, soda hana, hajanywa wiki. Kama mchungaji hajanywa soda. Washirika kwa watakuwa wanafanya tu mitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mchungaji anatakiwa kuwa na uwezo, kwa sababu Mungu anamletea jamii yenye changamoto mbalimbali. Kuna wengine hawahitaji maombi, wanahitaji tu kula basi. Haleluya. Unafikiri kwamba hapo ofisini kuna wakati mwingine naomba, unakuta tu tatizo lingine linatatulika kwa hela ndogo. Mwingine anakupigia simu, baba, mtoto amezidiwa, anakohoa, unamwita, unamwangalia, katika jina la Yesu Bwana nakushukuru, mchukulie dawa hapo. Mengine sio ya kuvunja na kuharibu, wala sio kweli. Mafua na kifua unaanza kuvunja na kulani pepo, roho za ukoo. Kweli roho za ukoo kwenye mafua, mikataba ya kuzimu. Jamani, punguzeni maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa unamuuliza, mtoto yuko katika hali hii muda gani? Yuko 1 2 3. Okay, huduma ya kwanza umefanya nini? Hapana, sijampa dawa. Okay, sawa. Nampigia daktari, bwana, hebu mtoto yuko hali hii. Okay, mpeni dawa fulani. Okay, chukua hapo. Anakapatia, anaenda. Baba amechangamka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine, kuna mtoto mwingine unakuta anaugua leo, anaugua kesho. Sio magonjwa, unamfuatilia, unauliza, mtoto lishe yake ikoje? Hapana, ninampa ule uji wa mahindi mweupe. Unagundua tu goodbye. Goodbye. Kingine anachokula, anakulaga ugali na maharage mchana. We ndugu yangu, we huyo sio mtu mzima. Anahitaji huyu mtu lishe. Kwa unamwelekeza, haya, katafute tetere, mahindi lishe, katafute sijui soya, kaweke nani, ulezi, changanya humo, weka na maziwa humo. Unashangaa katoto kakinywa wiki moja kana hips. Sasa wewe unakoroga uji wa ugali, ndio hapo hapo ndio unachota. Mpe na mtoto huyu, wewe ndugu yangu. Katoto kanaanza kuanguka njaa. Bwana asifiwe sana. Kwa katika nilikuwa kwenye pointi inayoniambia hey. Kufiwa. Bwana asifiwe sana. Mama yule amejikuta sasa ana furaha, wakampatia kijana ambaye atakuwa anatunza ng'ombe, akajikuta amesahau maumivu ya mtoto wake. Tayari Mungu amempatia mtoto ambaye amemtunza, amemjengea nyumba, amemhamisha kule kwenye nyumba iliyokuwa inaanguka, amemjengea nyumba. Mama yuko vizuri, anamwabudu Mungu, anaendelea. Huyo mama si ataishi, atamtukuza Mungu, atapiga magoti, ataombea, atahuduma. Sasa wewe mchungaji unabaki tu, uende na amani ya Bwana. Bwana namtumikia akuonekanie, asikupungukie. Toa hela. Mengine sio ya Bwana, mtangulie. Ni ya ugali tu basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukibarikiwa toa. Mbariki mchungaji. Mchungaji ana watu wengi sana. Amen. Kwa hiyo kufiwa ni inaweza kuleta tatizo la afya ya nini? Ya akili.
Lakini kuna kutokuwa na watu wa kukusaidia hata kupata maneno ya faraja kutoka kwao. Uko mpweke peke yako, unajaribu kutatua tatizo hili lakini huna hata mtu wa kusema pole au fanya moja mbili tatu. Inaweza kusababisha pia kuwa na tatizo la afya ya akili, kwa ukashindwa kujizuia, ukawa unafanya tu vya ovyo. Lakini pia ukiwa ni mtu wa kujitenga na jamii au familia, yani uko kivyako kivyako, inakufanya uwe na tatizo la afya ya akili. Lakini kuna kingine, magonjwa. Mtu ameumwa muda mrefu, inamfanya yule mtu ajikatie tamaa. Yani kuna wengine unakutana naye anakuambia kwa mateso haya bora ningekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa yanaweza kukusababisha kawa na tatizo la afya ya akili. Lakini pia mabadiliko ya mwili katika maisha, mabadiliko ya mwili. Mwingine unakuta alikuwa mwembamba, alikuwa anapenda sana kuwa mwembamba, lakini unashangaa kimekuwa kibonge tu. Alafu anakutana na rafiki zake, bonge. Jamani, tusivunjane moyo. Sio wote utakao waita namna hiyo. Angalia wa kumuita. Unakutana na hey, bwana punguza mwili. Jamani, yani umepoteza na muonekano wako. Yani anajikuta pale, yani umemharibia siku kabisa. Alafu mwingine sasa yamkini alikuwa ameupenda mwili wake, lakini kutokana na misukosuko unashangaa mwili umeporomoka mpaka anaanza kubana nini? Nguo. Anakutana na watu sasa, hey, aise, hii ni maiti inayotembea hii. Ona mfupa huu, ona kuna mifupa yani, na hii blouse uliyoivaa tafuta mtandio jizungushie. Sasa mtu kwa sababu hana uwezo wa kuzirudisha nyama, unakuta kitembea tu kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo tunayokutana nayo kwenye maisha, ndiyo yanayotufanya tusiendelee mbele kiroho. Kwa nini? Kwa sababu tumevunjwa moyo na vitu vidogo. Lakini huyo mtoa mada ya kusema umekonda sana, angekuwa na afya ya akili angekwambia hey, leo umependeza, sasa hivi unamuonekana, yani umependeza sasa. Ndio pale unasema, lakini nimepungua sana, sijajua ndio utagundua ningemwambia umekonda, kumbe ningekosea. Kwani shida nini? Nikasema najisikiaga tu kukosa kula. Unaanza kumtema, umeenda hospitali, unaanza kumkanseli pale. Lakini unakuta yani, kwanza nimekupotea. Hivi tumekutana, nimekupotea, mwili umepotea kabisa, umepauka, kwani hujapaka mafuta? Haleluya. Kumbe mwenzio amepitia shida ambayo hakuna mtu ambaye ameweza kumwambia. Sasa nakuja kukutana tena, amekutana na lungu la kilo 25. Afya ya akili inakufanya umlinde mwenzio. Haleluya. Wow, ili somo langu ugundue hapa ninatafuta njia ya kwenda kutokea kwenye afya ya akili ya kiroho. Maana nisipotoka huku nikakupa tu maandiko, yani nitakuwa nimekupoteza. Yani hapa ndio wana saikolojia wanatembea, hata wanaolipwa lazima atagusia tu hizo pointi. Bwana asifiwe sana. Kwa kikaa pale ukimkuta ofisini kwake, ndio nielekeze. Kwanza hii hali ilitokea wapi? Kwanza uwe huru kabisa. Yaani wako kiroho kabisa. Wametulia pale, ndio. Okay, yes. Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anatafuta tu ile attention ya wewe kumsikiliza. Ndio. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nyie viongozi unapoongea na mtu, iko wapi simu yangu? Unapoongea na mtu anakuambia mwenyekiti, mzee kanisa, okay, ehe. Ndio, sawa. Samani kidogo, samani. Sawa. Okay, niko ofisini. Sawa. Okay. Ulisema? Oh, pole sana. Oh, Dakika moja nijibu message. Kwa yule anabaki tu na neno mdomoni. Sorry, kuna vitu nashughulikia, kwa hiyo univumilie kidogo. Wewe ni mvunjaji wa amani. Anaongea tena kidogo, inaita tena simu. I say nipe dakika 2, niko na mtu hapa. Basi tumalize tu. Ndio. Ehe. Bwana asifiwe sana. Hayo hatuyazingatiagi tunapokuwa na watu. Mtu anatakiwa umsikilize. Umsikilize. Anapoongea unamuitikia, anajua nimejaliwa kabisa. Pakiwa pametokea dharura kabisa, muombe ridhaa kabisa, naomba dakika moja. Na isiwe mara kwa mara, iwe hapo alafu hata kama simu inaita unaiacha hapo unaiangalia. Alafu baada ya kumalizana na yule ndio naichukua simu. Bwana samahani, nilikuwa na dharura. Bwana asifiwe. Afya ya akili. Kuna vitu ambavyo tumeleta mgongano kwenye mahusiano, mgongano kwenye jamii, mgongano kwenye urafiki kwa sababu tu hatujafahamiana. Wote tuko kwenye tatizo la afya ya akili. Hatujatafuta afya ya akili ya kujua namna gani unaweza kucontrol hisia zako. Bwana asifiwe sana. Okay, jambo lingine ni maumivu ya kudumu. Unakuwa na maumivu ya kudumu, huwezi kusamehe kwa sababu umetendwa vibaya, umeumizwa. Sasa yale maumivu yanaweza kukusababishia ukawa na tatizo la afya ya akili. Lakini pia kujiona huna thamani, ndio hayo yanatokea mara nyingi kwenye jamii. Unajiona huna thamani kwa sababu aidha kulitokea jambo fulani ambalo lilikufanya uonekane hauna thamani. Lakini pia ni kujilaumu kupita kawaida. Kujilaumu kupita kawaida. Wengi wameingia katika kujilaumu kupita kawaida kwa sababu walijikuta kuna maisha ambayo wameishi wakakosea, matokeo yake wameingia kwenye kujilaumu, na tunasema huwezi kujisamehe. Ajisamehe huyu mtu, anaishi kwa kisasi, anaishi kwa maumivu. Kwa nini? Kwa sababu anajilaumu muda wote, kwa nini lilitokea hili? Kwa nini lilitokea hili? Kwa nini lilitokea hili? Asubuhi nilikuwa natoa mfano mmoja. Kuna dada mmoja ambaye kabla hajaokoka alikutana na kashikashi hivi, akatendewa jambo baya, akapata mtoto. Sasa akawa anamchukia yule mtoto. Yule mtoto akaendelea, yule dada akaja kuokoka, akatusimulia hilo tukio. Tukaanza kumshauri, lakini moyo wake ukawa hufunguki kabisa juu ya yule mtoto, na ana hasira muda mwingi. Shauri, shauri. Bahati nzuri Mungu akatenda muujiza, akachumbiwa. Bwana asifiwe sana. Alipochumbiwa tukasherehekea harusi, wakaendelea, lakini hakumruhusu yule mtoto akanyage kwake. Mume wake anajaribu kumwambia mlete mtoto tukae naye, kwa sababu ni sawa na watoto hawa, mlete asiyekae huko kijijini. Akasema sitaki kabisa, ananikumbusha machungu. Na huko ameokoka. Alikutana na hayo hajaokoka, na sasa ameokoka, lakini hataki kuachilia. Kwa anamchukia mtoto mpaka aliyemtendea uharibifu. Matokeo yake sijui ilikuwaje, yule mtoto anachukua ndoo anaenda kuchota maji kisimani, akatereza tu kidogo, akaangukia kisimani, akafia hapo hapo kijijini huko. Wanampigia simu, mtoto amekufa, amedumbukia kisimani. Ananipigia mimi, kaka, mtoto amekufa. Nikasema sasa usilie, sherekea, kwa sababu kizuizi kilichokuwa kinakunyima amani kimeondoka. Mungu amegundua hakuna haja ya kuendelea huyu mtoto kuishi, amemchukua. Kaka usiongee. Nikasema tena usinisemeshe, maana ulikataa. Mume wako alikuambia mlete huku aishi, lakini ulikataa. Kwa amekufa. Mungu ameamua asiteseke huyu mtoto, bora atwaliwe. Kwa kujilaumu kwingi kwenye maisha yako kutakupelekea kuharibu mambo mengi sana. Haleluya. Makosa mengi yanayofanyika ni ya watu kujilaumu. Kwa nini imekuwa hivi? Najuta kufanya hivi, iko hivi. Na kadri unavyoendelea kuwa na maumivu ya moyo, ndivyo ambavyo unakosa mpenyo wa kuwaza jambo jipya ambalo lingeleta mafanikio kwenye maisha yako. Moyo wa maumivu haukupi nafasi ya kuwaza jambo zuri.
Moyo wa kujilaumu haukupi nafasi ya kutafakari nini ufanye kwenye maisha yako. Moyo wa maumivu siku zote utakupa kujuta kwa nini nilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi kweli. Yaani mpaka muda wangu hapa natamani ningewapa chakula wote mnaanze kula, mimi niendelee kufundisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani nashindwa. Maana pointi sasa za huku ndio tunaingia kwenye neno sasa. Maana huku tulikuwa kwenye afya ya akili. Sasa kiroho tunafanyaje? Maana dunia inasema hivi, lakini na neno linasema hivi. Tuishie hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini sijasoma neno. Naomba niruhusu nisome andiko moja. Si ndio jamani? Maana sasa utaondoka unasema sasa nijifunzia wapi? Sasa tutakuwa kama wanasaikolojia kabisa. Neno la Mungu, wow, haleluya. Kipengele ambacho ni muhimu zaidi ambacho nitakimalizia Jumapili ni kuhusiana sasa na afya ya akili na changamoto ya afya ya akili. Dunia nilikuwa nakupa mbinu ambazo wanazitumia kusovu hayo matatizo ambayo watu wanayakabili. Sasa je, mtu atafanyaje ili kusudi awe na afya ya akili? Katika dunia tunasema, mwanadamu anasema, lakini na mtumishi wa Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanadamu wanasema, wanasaikolojia wanasema ili kumfanya mtu awe na afya ya akili, lakini pia Biblia inamwelekeza mtu awe na afya ya akili. Mfano, jambo la kwanza, wanasaikolojia wanapotaka mtu huyu akae vizuri, awe vizuri kiakili, wanamwambia anatakiwa kupata muda wa kutosha wa kupumzika, yani kwa maana kulala. Awe na muda wa kutosha kulala, apate kupumzisha akili yake. Sasa wakati huyu mtu amelala amepumzika, lakini nataka nikwambie yako mambo ambayo mtu hata angelala mwambie apumzike, ataamka tu, kwa sababu bado moyo wake unakuwa na maumivu. Na usingizi hauji kwenye moyo wenye maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilileta kwenye neno la Mungu, Biblia inatuongoza ya kwamba wakati wanadamu wenzetu wanatusaidia kwa kutuambia tupumzike kwa kulala, tujifunikie tulale angalau masaa 8 au zaidi ya masaa 8. Biblia katika kitabu cha Mathayo 11:28, Biblia inasema Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo wakati wanadamu wanatamani upumzike kwa kulala, lakini kuna wakati utakosa usingizi. Nataka nikushauri kwamba ukitaka kupata afya ya akili, huo mzigo unaokunyima usingizi, huo mzigo unaokatisha tamaa, huo mzigo unaokutweza, huo mzigo unaokufanya ujifungie ndani, inuka na kumpelekea Kristo. Kristo ana uwezo wa kubeba mzigo wako. Haleluya. Mzigo wako ni mzito kwako, lakini kwa Yesu atauchukua na kukupumzisha. Mmoja aseme amina. Mmoja aseme amina. Kwa hiyo unapotaka kupata afya ya akili ambayo inatokana na Mungu, ni wewe kuingia kwa Yesu moja kwa moja na kumkabidhi shida yako, kumkabidhi tabu yako, kumweleza kwamba Yesu, nahitaji msaada wako. Lakini katika muda huo huo kuna kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, ukipata mwanangu niwekee hapo. Inatuelekeza namna ambavyo ukiona umezidiwa akili yako, una mzigo umekulemea. Neno linasema, Paulo anawaambia Wafilipi na watu wote waliomtegemea Bwana, anasema 1 2 3, Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hii ndiyo itakayokuleta kwenye afya ya akili. Ukitambua nina tatizo, basi hautajisumbua kwa neno lolote. Ukijitambua nina changamoto, hautajisumbua kwa neno lolote, bali utapeleka kila neno ambalo linakutatiza mbele za Mungu kwa kuomba na kusali, lakini pamoja na kushukuru. Tunasema mtu akifikia hatua ya kushukuru katika jambo ni kwamba amelikabidhi mikononi, kwenye mikono salama, akiamini litatokea. Itoshe. Nina pointi 4 muhimu sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante Yesu. Tumekutana na watu ambao ni watu muhimu sana, lakini wamejikatia tamaa. Akili zao zimestaki, hawawezi tena, wamechoka, wanaona wawezi. Unaweza sana. Naomba usimame mahali ulipo. Unaweza sana. Kuanzia leo anza kuifundisha akili yako kuwa na maamuzi makubwa. Acha kabisa kuchoka, acha kabisa kuchoka. Wewe si wa kuchoka, nataka kukwambia. Una jambo jipya mbele yako, na jambo jipya. Ruhusu afya ya akili itende kazi kupitia neno la Bwana. Wakati dunia inakwambia unatakiwa kupumzika, lakini neno linakwambia mzigo wako mkabidhi Yesu. Kila neno mkabidhi Yesu kwa kusali na kuomba. Kwa maana inakuongoza katika maombi, inakuongoza katika kumtanguliza Bwana. Umekatishwa tamaa, hauna msaada, hauna wa kukusapoti, umeumizwa, umetendwa, umehangaishwa, umedhalilishwa, hauoni ni wapi utapata msaada. Nataka nikwambie, kabidhi kwa Yesu, jikabidhi kwa Yesu. Jiweke mkono wako kifuani mwako, sema e Yesu, e Yesu, mimi ni wako, mimi ni wako, nahitaji msaada wako, nahitaji maongozi yako. Kuna wakati nimekata tamaa kwa sababu ya mambo niliyokutana nayo, kwa sababu ya vitu nilivyokutana navyo. Nahitaji msaada wako, msaada wa kujitambua. Kuna wakati nimechukua maamuzi mabaya kwa sababu sina njia mbadala, lakini siku ya leo ninapokea maelekezo ya kukufahamu wewe, ya kukuelewa wewe. Ponya akili yangu iwe na maamuzi sahihi. Ponya akili yangu iwe na uwezo wa kudhibiti hisia zangu. Wakati wa furaha uniwezeshe kushinda, wakati wa huzuni uniwezeshe kushinda, wakati wa hasira uniwezeshe kushinda, wakati wa changamoto yoyote uniwezeshe kuwa mshindi, niwe na nguvu juu ya tatizo linalonikabili. Kwa jina la Yesu, nakataa udhaifu kwenye akili yangu, nakataa udhaifu kwenye maamuzi yangu, nakataa udhaifu kwenye kile ninachokifanya. Kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, ni mshindi leo, ni mshindi kesho. Kwa jina la Yesu, sitakwama, sitashindwa. Kuanzia leo sitashindwa kwenye maamuzi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyokuwa inasumbua akili yangu nakataa, iwe ni roho ya kurithi, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ombea sasa, tunaenda nusu mwaka nyingine. Ninategemea uwe mtu wa rohoni. Yaliyokuwa yanakushinda, yaliyokuwa yanakushinda kwa sababu ya akili yako kutokuwa na uwezo wa kupambanua, leo kataa, leo kataa, leo kataa, leo kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, hata kama niliachwa, hata kama nilitelekezwa, hata kama sikuthaminiwa, nimekupata Yesu wa thamani unayenijali kwa jina la Yesu. Hata kama sikuwa na mtu yeyote wa kunitia moyo, mwambie Bwana na kufahamu wewe. Hata kama ni yatima, mwambie wewe ni baba yangu. Hata kama ni mjane, mwambie wewe ni mume wangu. Hata kama ulikuwa hauna msaada, mwambie Bwana, nimekupata msaada. Inawezekana ulikatishwa tamaa na mazingira, ulikuwa hauwezi. Nataka nikwambie, ombea akili yako, maamuzi yako. Adui anatumia akili yako, analeta msongo wa mawazo, unajikuta hauwezi hata kujieleza, hauwezi hata kusema. Rikatatatata yakokarabababashek lusadiketarianda ayekeribo shaka marokosikiribo liekeribo shaka. Ombea, ombea. Umejikuta umekuwa mpweke, umejikuta unalia chumbani mwako, hauna uwezo wa kufurahi kwa sababu akili imekwambia wewe utakuwa wa hivi hivi. Mwambie hapana, siwezi kuwa wa hivi hivi. Kataa kabisa. Ombea akili yako, ombea akili yako. Kuna wakati mwingine unawaza hata kufa, unawaza hata ungekufa, lakini siku ya leo jiambie, sitakufa. Nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto. Watu wenye ndoto hawafi kwa jina la Yesu. Rikatarababo sereleketa. Akili yako iliyopata athari imekuambia wewe hauwezi kukubalika, maana umepoteza mwelekeo. Siku ya leo jiambie, mimi ni wa kibali, tena kibali cha Bwana. Kibali changu si cha wanadamu, kibali changu si cha watu, kibali changu ni cha Bwana. Mwambie Bwana, ninamilikiwa na wewe. Haleluya, haleluya. Magonjwa yamekwambia utakufa, jiambie kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Rerabosa rikasakata. Lolote ambalo ulihisi utakwama, lolote ambalo ulihisi utashindwa, jiambie ninashinda, jiambie ninashinda. Dakika moja hii jiambie ninashinda. Lolote ambalo lilikuwa linakuletea stress, ulikuwa unachoka, ulikuwa hauoni mwelekeo, jiambie ninaweza. Haleluya, haleluya. Sererabos ayandorobos likata. Tamka juu ya jambo lililokuwa linakupa mawazo, jambo lililokuwa linakupa mawazo, litamkie, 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 litamkie kwa jina la Yesu. Sheria rabaseketeribo. Tumenyanyaswa na adui kupitia akili zetu. Zimetuonyesha tumekataliwa, zimetuonyesha kwamba hatuna msaada. Akili zetu zimesaini maamuzi ambayo hatukuyafanya. Tumeonyeshwa sisi hatuna uwezo, tumeonyeshwa sisi ni maskini. Nataka kusema hapana. Tumeonyesha kwamba hatuwezi kupata mema. Hapana, sisi ni wa mema, sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa. Jiambie mimi ni mbarikiwa. Ayata laikoteri. Adui anajaribu kukuonyesha walioshindwa.
Adui anakuonyesha katika jamii yako watu ambao ulikuwa unawategemea wameshindwa. Jiambie sio mimi. Hey. Jiambie sio mimi. Mwambie historia inaandikwa kupitia mimi. Mwambie historia inaandikwa kupitia mimi. Historia inaandikwa kupitia mimi. Kama wengine walishindwa, historia inaandikwa kupitia mimi. Kama wengine waliferi, historia inaandikwa kupitia mimi. Haleluya. Haleluya. Usijione ulivyo. Kuna historia inaandikwa. Kuna historia inaandikwa. Kuna historia inaandikwa. Adui asiendelee kukuhubiria. Kuna historia inaandikwa. Historia inaandikwa. Akili yako leo iapize kwa Bwana ya kwamba kuanzia leo sitakuwa mtumwa. Shiralabasatarabakus. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Haleluya. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Bwana takupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
oh, heshima ewe Mungu. Bwana twakupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
oh, yeah. Kama katikati yetu kuna mtu anataka kuokoka, kama katikati yetu kuna mtu anataka kuokoka, unaweza kusonga mbele tuweze kuomba pamoja. Mtu anataka kuokoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mtu anataka kuokoka.
Yesu usinyamaze napokuita, usinyamaze.
Barikiwe sana. Asante. Unaweza kaenda.
Yesu usinyamaze
Sinyama.
napokuita, usinyamaze. Mwite Yesu, Yesu we, Yesu usinyamaze
Haleluya.
napokuita,
Bwana.
Yesu we, Yesu usinyamaze napokuita, usinyamaze.
Bwana wa napokuita Bwana. Haleluya. Kupitia somo hili, kama utakuwa na jambo lolote ambalo limekutesa muda mrefu, wiki inayoanza ni kukaribisha ofisini kwa mchungaji. Nipigie simu. Haleluya. Nipigie simu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ananifundisha sana kupitia haya masomo, na kuna pointi 4 ambazo tunazimalizia Jumapili. Naomba asiwepo wa kukosa. Kuna vitu ambavyo tumehisi ni tatizo, kumbe ni sisi tumeingizwa kwenye hatari, kwenye tatizo la afya ya akili. Na neno tukilifahamu litatuongoza, Tutakuwa watu wenye furaha sana. Tumepoteza furaha kwenye jamii, tumepoteza furaha kwenye familia, tumepoteza furaha kwenye mikusanyiko, tumepoteza furaha kwenye mahusiano kwa sababu afya ya akili imeharibiwa. Kwa umeingia uadui ambao haukutakiwa kuwa uadui. Tuna kanisa ambalo watu ni wanyonge, ambalo watu hawajitambui, watu wanakata tamaa, wanajifungia ndani. Lakini laiti wakijua nguvu ya neno la Mungu, laiti wakiponywa akili, tutakuwa na watu wenye tofauti sana. Tutakuwa na jamii ambayo ikiingia mtaani italeta uzima kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una jambo lolote, umeshindwa kusamehe, umeishi vibaya, unajisikia hatia kwa kila jambo, naomba tafute mchungaji. Jumatatu ni kweli nakuwa kidogo sipo ofisini, lakini Jumanne nitafute, piga simu, baba, naomba tuongee. Haleluya. Nategemea kuliongoza kanisa ambalo lina afya ya akili, na afya ya akili itafanya kanisa kuwa na furaha sana. Kila mmoja atafanya kwa furaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tuahirishe ibada. Mbariki ndugu yako, tukamwombe Mungu kwa ajili ya ibada hii, na utakuwa huru. Mungu akubariki sana. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru kwa ajili ya familia yako. Umetulinda tangu tulipoanza ibada ya saa 1 mpaka sasa. Naomba Bwana wabariki watu wako, naomba Bwana uwatendee watu wako, ukawafadhili na kuonekana kwao. Ninaomba Mungu ukawaletee furaha ambayo hawakuwa nayo, wakajione ni washindi walipokuwa wanahisi wanashindwa, wakajione jasiri katikati ya hofu waliokuwa wanatembea nayo. Naomba Mungu ukaponye afya za akili, ukaponye mawazo yao, ukaponye mambo yao kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyowaumiza nyuma sasa hayapo tena. Naomba Mungu uwafanye kuwa wapya, uwafanye kuwa watofauti. Asante kwa ajili ya kanisa lako lililoko mahali hapa na lile ambalo Bwana linaendelea kutufuatilia katika mtandao. Naomba waponye watu wako waliotusikiliza na watakaotusikiliza kupitia ujumbe huu. Naomba ukalete badiliko, ukalete uzima kwao na ukalete furaha. Kanisa lako lote lililoko duniani ninalibariki kwa jina lako Yesu, likapate furaha na ujasiri mbele zako. Baba, watu wako wanaanza wiki nyingine, naomba waponye, uwalinde na kuwasaidia katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.